Useme ukweli wako, usiongee uongo tofauti.
Ndio blaza, tofauti wetu nilikuwa kipindi kile cha siku mbili tatu kukucheleweshea kipande chako, ila na mimi nilikuwa na changamoto, nilikuwa naomba unisamee urudishie tena bajaji nifanye kazi.
Ah. Huko hatupo.
Changamoto yake ndio hiyo bwana blaza.
Huko hatupo baba.
Ndio maana anasemaje? Anania blaza, huyu mshikaji anania.
Mimi namdai hela zangu huyu nyingi.
Unamdai shilingi ngapi?
Eh, namdai, mwambie mwenyewe apige hesabu kwa sababu mkisikiza upande mmoja mnaweza kuona kama vile nimemuonea huyu kijana. Ila mimi namdai hela zangu.
Tunaona hiyo shilingi ngapi mwana?
Mimi ananidai kweli hela kama sio naweza kufika hata laki au laki na nusu.
Sasa kama hivyo
Sio inaweza kufika. Yaani aseme shilingi ngapi, sio inaweza kufika. Aseme laki na nusu.
Ni laki na nusu.
Mshikaji mwenyewe huyo.
Yaani umenitia huyu mshikaji?
Ah, sasa ndio maana nimesema changamoto.
Ah, sasa wapi hizo babu? Sikia mwanangu. Mimi sina maongezi naye. Mimi nishamalizana naye.
Ah, ndio maana nasemaje, mshikaji mimi kanitafuta, ushanisoma. Tuzungumze na usiondoke bwana bro, usiondoke.
Sasa mimi nitaongea nini na huyu bwana mdogo? Mimi nishamalizana naye.
Yani mpaka yes, me Zompa again jamani, kama kawa kama dawa, niko Morogoro town na jalamba linaendelea kama kawaida. Jamani, hapa wanapaita Kingalu ya soko la Kingalu ndo lile pale, majalamba yanaendelea hapa jamani. Kuna mwamba mimi amenipigia simu msela, kuna msela kanipigia simu kaniambia, mwanangu njoo stendi ya bajaji, juzi nilikuona ulikuja hapa na mademu wawili, ndo uje, ndo nimeitwa nimerudi tena hapa hapa kwa hapo, ngoja nimpigie msela, maana kaniambia yeye dereva wa bajaji, nimpigie msela ili aje hapa, alafu tujue tunafanyeje na kipengele gani, alafu tujue tunafanyeje fanyeje. Simu naita hapa. Oe, nakuaje mwanangu?
Poa sana brother.
Fresh bwana Zompa hapa, mimi nishafika mwanangu stendi ya bajaji hapa. Sasa sijajua uko upande gani, niko maeneo yale ambayo juzi nilikuwa na wale wanawake.
Mimi nipo huku mwanzo wa bajaji.
Sababu sijui utoke nje mwanangu, maana sikuoni hapa. Au njoo kule maeneo ambayo nilikuwa siku uliponiona.
Basi nishakuona.
Ushaniona?
Eh.
Poa, tokea hapa mwanangu.
Ah.
Poa, msela anasema kashaniona anakuja. Kwa ngoja msela aje. Alafu tumsikilize mjomba. Tuje na ndo huyo. Msela anakuja, ngoja tumsikilize tujue ana kipengele gani. Oh, inakuwaje mwanangu sana?
Sana blaza.
Unyama Ile ile.
Dua. Good kaka.
Sasa wangu atupoe kwa pembeni hapa afu tubonge tujue tunafanyeje au sio? Ngoja tubonge. Mwa mnakimbia wanetu. Amtaki kushare na mwanenu eh? Tunaweza kwa poa atakuwa hapa. Na wewe inakuwaje mwanangu?
Sana bro.
Unyama.
Dua.
Unaitwa nani mwanangu?
Mimi naitwa Deo Kisala.
Nani?
Deo Kisala.
Deo Kisala. Oh jamani, Deo Kisala mimi bwana alinipigia simu mwanetu, na bwana mimi bwana Zompa na changamoto yangu bwana, juzi nimekuona hapa, njoo. Brother, unaweza kanisaidia. Kwa mimi ndo nimefika hapa tumsikilize mwanetu ana changamoto gani na tujue tunamsaidia saidia vipi. Mwanangu bwana Deo, changamoto yako kubwa ni nini? Shemeji anazingua au so lazima ni nini? Mama mtu ameibiwa au imekaje kaje?
Hamna brother, mimi sisumbuliwi na mapenzi ila mishemishe tu za hela.
Ah, so mapenzi.
Mimi mapenzi hayanisumbui.
Ah, bwana leo nimekutana na msela wa kwanza, ni mapenzi hayamsumbui. Yeye anakwambia mishemishe za hela tu. Mjini umetumwa hela uongo.
Eh, si hatujatumwa makopa, tumetumwa hela.
Kwa hiyo changamoto yako imekaaje? Inahusu nini mwanangu?
Mimi changamoto bwana, mimi ni dereva wa bajaji.
Wewe dereva.
Eh, dereva wa bajaji. Na miaka kama mitatu kuna bosi wangu nafanya naye kazi. Ila sasa kilichotokea kipindi cha hapa kati nilipata changamoto, nilikuwa nadaiwa kodi na mwenyewe nilikuwa naumwa. Kwa hiyo nilikuwa nashindwa kupeleka hela kwa wakati kwa bosi. Sasa akafikishiwa maneno, mwenzangu akaja na kisukari, bosi akachukua bajaji yake.
Ah, maneno.
Eh, kwa hiyo shida yangu brother, unisaidie. Sababu nakuonaga unapatanisha watu wengi. Nilikuwa naomba unisaidie, nipatanishe mimi na bosi wangu arudishie bajaji.
Ah, changamoto kubwa bajaji.
Eh, changamoto ni bajaji.
Ah, bwana kama tulivyomsikia mwanetu bwana Deo, yeye bwana dereva bajaji miaka mitatu. Changamoto yake kubwa jamani, yeye ni dereva lakini kuna watu wamemletea mazingira fulani, yeye baada ya kuumwa mambo yalienda tofauti, kwa bosi kaja akachukua bajaji yake.
Akachukua bajaji yake na hataki hata kunielewa.
Hataki hata kuelewa.
Hata kunielewa hataki.
Kwa sababu lazima hapa ni tumtafute bosi ili bajaji iweze kurudi.
Eh, uongee naye kama inawezekana arudishie nifanye kazi tena.
Ah, mwanangu pole sana.
Asante basi.
Pole sana mwanangu. Changamoto zipo katika maisha mwanangu, wewe kama mtoto wa kiume hizi haya mambo huwa yanatokea, ushansoma. Kwa tumuombe Mungu, mimi na imani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu bwana, inshallah kila kitu kitakaa sawa.
Kweli
Sasa cha kufanya bosi anapatikana wapi?
Bosi anapatikana nipo mazingira ya kijiweni, ana duka lake hapo chini.
Na duka lake.
Eh.
Sio mbali na hapa.
Sio mbali na hapa, ni chini tu hapo mwisho wa stendi za bajaji.
Sasa tunafanyaje? Tumfuate bosi dukani au tufanyeje?
Unaweza labda nikakupa namba zake ujaribu kumpigia kama anaweza Eh, anaweza akasogea.
Anaweza akasogea. Basi kama ndivyo itakuwa unyama, kwa tumtwangie bosi aje hapa. Watu mpigie bwana aje tuzungumze naye bwana mwanangu. Maana niandikie tu mnamo. Mwanetu jamani ana changamoto mwanangu, bosi wake anazingua kutokana na mazingira hapa binadamu maneno umempelekea maneno bosi, bosi amechukua bajaji yake. Kwa ngoja tuangalie namna gani ambavyo tunaenda kumsaidia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kila kitu kitakaa sawa, ndio hiye. Watu mpigie bwana. So Mswahili lakini anaelewa oh.
Eh, sio Mswahili sana ila sema kutokana na maneno alishamjaza. Kwangu mimi inakuwa changamoto.
Miaka 3 yote ulikuwa upo na yeye.
Ya.
Ah, kweli pole bwana, changamoto. Simu inaita bwana. Simu inaita. Halo? Halo? Bwana inakuwaje bro? Ah, fresh bwana. Samani bwana, mimi naitwa Zompa. Ah, nasema samani, mimi naitwa Zompa, niko hapa kwenye stendi ya bajaji hapa. Niko mwisho huko karibia na choo cha kulipia huku. Samani bwana, nilikuwa nakuomba dakika 2 bwana blaza, hapa kuna kipengele kidogo hapa niko naomba unisaidie bwana. Niko hapa nani kwenye choo cha kulipia hapa, kama unaweza kusogea hapa dakika 2 itakuwa unyama sana bro. Anakuja? Ah, poa. Bwana blaza anakuja bwana blaza akasema anasogea. Anasogea. Sasa ngoja tumsikilize bro ili tujue swala zima limekaa kaa vipi. Sasa hapa mwanangu, si atokei mbali?
Eh, atokei mbali. Angalia hapo chini tu.
Sasa kama atokei mbali hapa mwanangu, cha kufanya hapa wewe akija sikuone kwanza ili mimi nizungumze naye kwanza. Mwanangu si nikufi. Wewe zunguka nyuma ya bajaji. Ah, akae nyuma ya bajaji hapa. Hii mshikaji akishakuja nikizungumza naye nitakuita wewe kaa nyuma ya bajaji, maana sija akakuona akakimbia. Sasa unajua mabosi hawapendi mieusho. Basi. Sijui ndio huyu mshikaji anakuja mnene mnene. Wewe jifiche kwa nyuma huko. Ndio pika kae kwa pale, piga shoti kule. Piga shoti kule umuone na msela huyu anakaa nyuma. Si ndio huyu? Wewe. Wanakuaje kama mkubwa? Mnyama. Ile ile. Mwanangu mbona umenifesi moja kwa moja unanijua nini?
Ah, nimeona movement yako nikajua ndio utakuwa mgeni wangu.
Au sio?
Yeah, nimeiona baba. Vipi? Mbona kama unafanya shooting mzee inakuwa?
Unaogopa kamera mwanangu?
Ah, hujanipa taarifa.
Au sio?
Eh.
Ah, vitu vidogo bwana mwanangu. Hapa kulikuwa kuna changamoto bwana, mimi nimekutana nayo brother. Samahani kwanza unaitwa nani mwanangu?
Mimi naitwa Dula.
Dula.
Eh.
Nimeambiwa bwana ndio boss ambaye unamiliki bajaji zote hapa.
Ah, ni kweli.
Au sio?
Ndio.
Ah, mwanetu jamani, Dula yuko vizuri, Dula kashajipata. Dula anamiliki bajaji kibao hapa kijiweni. Umeona Madio, sogea karibu tuzungumze na Dula bwana. Sasa brother Dula, hapa mwanangu kuna changamoto bwana, mimi nimekutana nayo. Umeona bwana? Kuna changamoto mimi nimekutana nayo na changamoto hii sio kubwa sana. Mimi na imani sisi ni binadamu na tuna mapungufu. Mungu peke yake ndiye amekamilika.
Ndio.
Umeona bwana ndugu yangu. Kwa mimi na imani mimi kama kijana mwenzio tunaweza tukazungumza tukapata mwafaka tukajua changamoto imekaa vipi na tutashirikiana kuimaliza.
Eh.
Umeona bwana? Changamoto ipo na sio kubwa sana, ila changamoto hii wewe ndio unaweza kuimaliza.
Eh.
Unasoma? Na ndio kama nilivyosema sisi binadamu tuna mapungufu mengi. Mimi bwana, kuna mshikaji alinitafuta siku kama mbili nyuma, alinicheki juzi bwana, maana mimi juzi nilipita maeneo yako, kuna wadada nilikuwa nafanya nao shooting hapa, yani kuna content yao walikuwa na changamoto yao. Kwa mshikaji aliniona. Baada ya hapo kaulizia namba zangu, watu wakamuelekeza kwenye mitandao, akazipata, akanipigia, umeona? So ndo hapa ndo nimekuja kuonana naye, amenielezea changamoto yake. Maana mimi nina bosi wangu wa bajaji, nimefanya naye kazi
Ndugu gani?
Yupo, nitamuita utamuona. Bwana, mimi bosi wangu nimefanya naye kazi kwa muda mrefu, miaka 3. Lakini hapa kati nilikuwa naumwa, mazingira ni tofauti, kwa bosi mimi kaninyang'anya bajaji. Umeona? Ehe, kwa ndo mimi nikasema bwana, ngoja tuongee bwana na blaza bwana. Oa njoo mwanangu. Njoo tuzungumze na bro bwana. Umeona? Kwa mimi ndo nikasema ndio rudi kule, rudi kule, rudi kule, piga shoti kwa wote. Umeona? Kwa mimi ndo nikasema ngoja nimuite tufanye nini?
Mwenyewe huyo.
Umenitia huyu mshikaji?
Ah, sasa ndio maana nimesema changamoto.
Ah, sasa wapi hizo babu? Sikia mwanangu. Mimi sina maongezi naye. Mimi nishamalizana naye.
Ah, ndio maana nasemaje, mshikaji mimi kanitafuta, ushansoma. Tuzungumze na usiondoke bwana bro, usiondoke.
Sasa mimi nitaongea nini na huyu bwana mdogo? Mimi nishamalizana naye.
Yaani mpaka dogo ameamua kunitafuta mimi brother. Au unasemaje wakubwa? Mpaka ameamua kunitafuta mimi kweli anania na kazi, umeona? Eh bwana, mjaribu kumsikiza mdogo kwa sababu gani ujue? Anaonekana kweli changamoto imemkuta. Amenielezea vitu vingi sana kwamba wewe ni bosi wake, mmefanya vitu vingi. Sasa yeye hajapenda safari yenu iishie hivi. Ushansoma.
Kwani yeye alivyokuambia? Kwa sababu mimi siongee naye yule pale. Mimi naongea naye.
Sasa wewe ongea na uongei na yeye basi, ongea na mimi ili tujue tunamsaidiaje mwanangu, kwa sababu swala lazima wewe ndio unaweza kulimaliza.
Eh.
Ushansoma.
Kwani yeye amesema changamoto yake sana sana ni nini? Yani changamoto yake.
Msikia wewe muelezee blaza. Blaza anaelewa bwana. Muelezee blaza.
Mimi bwana
Useme ukweli wako, usiongee uongo tofauti.
Ndio blaza, tofauti wetu nilikuwa kipindi kile cha siku mbili tatu kukucheleweshea kipande chako. Ila na mimi nilikuwa na changamoto, nilikuwa naomba unisamee urudishie tena bajaji nifanye kazi.
Ah. Huko hatupo.
Changamoto yake ndio hiyo bwana blaza.
Huko hatupo baba.
Ndio maana anasemaje? Anania blaza, huyu mshikaji anania.
Mimi namdai hela zangu huyu nyingi.
Unamdai shilingi ngapi?
Eh, namdai, mwambie mwenyewe apige hesabu kwa sababu mkisikiza upande mmoja mnaweza kuona kama vile nimemuonea huyu kijana. Ila mimi namdai hela zangu.
Tunaona hiyo shilingi ngapi mwana?
Mimi ananidai kweli hela kama sio naweza kufika hata laki au laki na nusu.
Sasa kama hivyo
Sio inaweza kufika. Yaani aseme shilingi ngapi, sio inaweza kufika. Aseme laki na nusu.
Ni laki na nusu.
Eh.
Sasa kama unamdai laki na nusu bro, ina maana yeye ukimrudishia tena golini.
Ah, hapana, siwezi.
Sasa ndio akulipe.
Siwezi kumpa chuma huyo tena. Mimi nishamalizana naye.
Sasa sikia blaza, usikie Mimi naelewa lakini sasa
Bwana, sikiliza, masuala ya pesa unajua ndugu yangu. Umeona hizi ride zote. Hizi unatoa hela cash kopi. Wala mseme mtu akupe eti anakubondi atakupa hela baadaye. Hicho kitu hakuna. Sasa huyu kama yeye alishaamua kuacha kufanya kazi na mimi, isiwe shida. Madereva hapo wengi.
Ah, yeye hajaamua, ila kilichotokea ni kwamba wewe anasema kwamba kuna changamoto zilitokea, wewe ukaja ukachukua bajaji yako. Ushansoma. Na mshikaji anahitaji yeye mazingira arudi. Yaani wewe muendelee, mmefanya kazi miaka 3. Kwa hiyo anahitaji muendelee kufanya kazi kama kawaida. Kwa hiyo anaomba ni mazingira afanye nini? Yarudi mwanangu.
Ah, hapana. Kama anataka tufanye kazi aweke lango mezani, dili mezani. Lete dili, weka mpunga, shughuli ziendelee. Kwani wakati mimi nimekupa chuma wewe, wakati mimi nimekupa chuma hela ulikuwa unapeleka wapi?
Nilikuwa napata, nilikuwa na matatizo hapa siku mbili tatu.
Ulikuwa na matatizo siku mbili tatu. Ulinipa taarifa?
Sasa sikia, wasikia, njoo kwanza blaza. Hamna. Bro. Sikia bwana. Blaza, sikia bwana. Wasikia?
Sasa mimi nilikosea.
Sikia, sikia. Vitu vidogo bwana.
Siku mbili tatu.
Hivi vitu vidogo tu. Sisi hapa binadamu, ushansoma blaza. Tumsikilize bwana.
Bwana wewe sikiliza ndugu yangu. Huyu mimi namdai. Sawa. Mlipie.
Ah, sasa mimi
ili aendelee kufanya kazi. Hapo hela yeye atakurudisha.
Sikia, mimi naweza nikamlipia ndio akafanya hiyo kazi. Ushansoma. Sikia. So unamdai 150.
Eh.
Mimi mwanangu nitatoa 50. Mimi hapa hapa kabla sijaondoka nita bless 50 ili mwanangu arudi kazini. Ushansoma. Mimi nita bless 50 afu hiyo 100 akisharudi kazini mwanangu fresh mchizi ataendelea kufanya kazi, atakubless mwenyewe. Mimi nitakuwa nawasiliana na wewe, kama atashindwa nitakuja tena kulimaliza ile jambo.
Mimi nikwambie kitu kimoja. Toa hiyo hela, sawa? Ukishatoa hiyo hapo hela hiyo inayobaki akimalizia nampa kazi.
Sasa mimi ninachokitaka kwamba wewe mimi nikupe hiyo 50 alafu huyu arudi
hayafanya kitu, hayafanye kazi.
Sikia, huyu kijana mwenzio naye mtafutaji kama wewe, ushansoma. Huyu arudi, huyu arudi kazini. Au mnasemaje wanangu? Huyu arudi kazini, alafu akisharudi kazini hiyo kipande anamalizia. Bless bwana mwana. Mimi nakuomba mwana kwa heshima yangu.
Hapana, hapana, sipo tayari katika hilo. Sipo tayari katika hilo kaka, naomba unielewe.
Mwanangu miaka, kwani katika miaka 3 hiyo mliofanya kazi kakuletea mieusho mara ngapi mwana?
Hao wanajua wadogo zetu tunaishi nao, sawa. Lakini sasa hii ni kazi. Sasa kama hii ni kazi au ni sehemu ya kutafuta maisha, uwezo ukaleta utoto. Kwa nini mimi wewe nimekupa bajaji uniletee hela? Kwa nini mimi nikufuate kwenye masuala ya hela? Siku zote hizo karibu wiki nzima, yani jumla wiki.
Sasa sikia brother. Mimi naomba mpe nafasi ya mwisho. Tuwasiliana na mimi.
Hapana.
Ah, sikia sasa bro bwana. Sikia brother. Brother nani bwana? Samani bwana.
Unajua mimi nimeacha shughuli zangu.
Naelewa.
Nimeacha shughuli zangu kule.
Muelewe mshikaji.
Sasa kwanza mimi sikujua kama unachoniitia ni kitu hiki hapa. Cha kwanza, yani sikujua kama unachoniitia ni jambo hili hapa. Kama ningejua mimi nisingekuja.
Unaniitaje mimi mdeni na mdai alafu unaniita mimi? Kwa nini yeye asinitafute mimi?
Ah, ndo maana amesemaje yeye akikufesi hivi moja kwa moja unaweza usimuelewe. Hii ni njia yote ya kutafuta suluhu.
Ni face mimi ukiwa na hela, sio kwa mdomo.
Sikia brother, tulimalize hili jambo au sio? Mimi mwanangu naomba nikukabidhi hiyo 50 mwanangu, afu msamee mshikaji. Tumalize.
Hapana.
Nielewe bwana, nielewe mwanangu.
Hapana.
Nielewe mwanangu.
Sikia kitu kimoja.
Hem, njoo tusogee kwa hapa tuzungumze kwa hapa. DOP rudi kwa kule mwanangu. Rudi kwa kule DOP. Leo tuzungumze kwa hapa. Tuyamalize bana, brother yetu mwana ana tabu. Eh?
Mimi nikakwambia na alafu nalipa yote 50.
Mimi na bless 50.
Sasa huyu sio mlipaji. Hiyo 50 analipa nani? Hiyo ingine 100,000 inayobaki analipa.
Sasa hapo DOP tulia tu kwa huku. Yeye mwenyewe ndo anasema. DOP tulia kwa huku. Yeye mwenyewe ndo anayesema. Ushansoma. Wewe mwenyewe ndo useme mwanangu. Mwana mimi nikisha kubless hiyo mingapi? Ni 50. Wewe utamaliza baada ya muda gani?
Bwana, bajaji yake ni kipande 20,000. Mimi nitakuwa najitahidi kila siku nitamletea 30,000, 10,000 kwa ajili ya deni.
Kila siku 30,000.
10,000 ili akate deni, 20,000 ya kipande ninapoamsha.
Ina maana kama akiwa anatoa 30,000 kila siku badala ya 20,000, ina maana kwa siku 10 unakuwa umemaliza hiyo laki, si ndio?
Eh, nitakuwa nishamaliza deni lake.
Sasa brother, mimi nachukua na namba zako nipa nazo. Nitakuwa na nitakucheki wewe ndani ya hizo siku 10.
Kwanza sikiliza
Kama atafeli katika hizo siku 10 atakapokuwa kaishia yeye, mimi nitamalizia. Nina imani
kitu kimoja. Ile hela tayari ishakopo ina muda mrefu kwake. Ile hela ina riba.
Shilingi ngapi?
100,000 anataka ongeza 120,000. Yaani na siku moja usumbufu ambao yeye anataka vyote alipe huyu.
Walipe laki na 20,000. Basi baridi ukisha hiyo laki isha nani? Mimi 20 nitajazia mwana. Wewe pambana.
Hiyo hela iko hapa ambayo mimi nataka nilipe.
Sasa hivi mimi nakugea natoa simu ile pale na shoot na ina hela. Mimi natoa pale na kukabidhi 50 mwanangu. Siku 10 mwanangu, au sio? Tunatoboa siku 10. Kama unahisi hazitoshi tuongeze siku. Zinatosha.
Hamna, siku 10 nina uhakika nitakuwa nishamaliza deni lake.
Siku 10 unakuwa ushamaliza.
Eh.
Basi baridi mwanangu, wewe mblesi mwanangu. Mimi tunawasiliana siku 10 hizo hapo, tunamaliza kila kitu.
Unajua, ngoja ngombe kitu kimoja. Sawa. Huyu hajui hizi hapa hizi ajira hizi tumezitoa, sawa, kwa hawa vijana wetu. Lakini wapo vijana wengi mimi wananifuata kila siku pale ofisini kwangu, wanataka nini? Wanataka kazi. Yupo dogo mmoja kuitwa Kelly, anataka kazi kwa Smart. Yuko Brighton anataka kazi kwa Smart. Sasa yeye kwa nini anisumbue kwenye swala? Yeye nani mimi nikae ni na namfikiria yeye nini na
Ndio kama hivyo ameshaelewa. Mimi nina imani brother, kila kitu kimekaa sawa.
Lazima nimpe kitchen party kwanza. Eh, lazima kwa nimpe kitchen party ajielewe hizi kazi, afu hizi kazi tunataka hela. Ah, mimi nakupa chuma ulete hela, sio nikupe hela wewe, nikupe chuma wewe ufanye mada zako. Babu, acha hizo. Unajua
Ushaelewa, si ushamuelewa.
Unajua nimeipataje?
Siwezi nikajua alivyoipata, ila kwangu mimi ilikuwa emergency. Kwani tulishawahi kugombana tofauti na hapo? Kipande chako
Bwana, mimi nataka maandishi bwana.
Haina noma mwanangu.
Nataka maandishi.
Mimi napita ofisini pale.
Eh, uje ofisini pale tupeane maandishi.
Basi
Mimi tutoka sasa tuongozane hapo ukatoe hela unipe.
Haina noma, ngoja niongee naye huyu hapa dakika 2 afu tutukana nini tumalize au vipi?
Mimi nimemaliza hapo.
Kwa swala lazima limeisha.
Imeisha, imeisha.
Basi haina noma mwanangu. Ndio pika hata mwanangu. Brother katuelewa fresh mwanangu. Oya, zingatia mwanangu. Baridi.